Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Mahitaji ya damu ni 1% ya idadi ya watu. Kwa hiyo kama tuko milioni 50 tunatakiwa kwa mwaka tukusanye chupa 500,000, 1% ya idadi ya watu. Kwa hiyo kwa Tanzania tukichukulia takwimu za mwaka huu tunakadiriwa kuwa watu takriban milioni 52. Kwa hiyo tunatakiwa kukusanya chupa za damu 522,000. Na kwa mwaka 2018 tumeweza kukusanya chupa za damu salama takriban 307,835. Kwa hiyo ni kama 60% ya mahitaji yetu. Ingawa tukiangalia 2017 tulikusanya chupa za damu kama 233,953. Kwa hiyo utaona kuna ongezeko, lakini tukiangalia mahitaji halisi bado tunahitaji damu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru Maendeleo Kibosho Girls kwa kuandaa tukio hili, kwa sababu mnatuongezea idadi za chupa za damu ambazo tunahitaji kukusanya kwa mwaka. Kama nilivyosema, kwa lugha rahisi ni sawasawa katika kila watu 1000 tuwe na chupa za damu 10. Sasa hivi tuna chupa 6, kwa hiyo tunakosa chupa 4. Na mmeeleza vizuri na watu wa Ocean Road wameeleza vizuri kwamba damu ambayo inachangiwa hapa leo ni wagonjwa wa saratani, na mmefanya jambo zuri sana wanawake wenzangu. Najua kuna wanaume pia mnatuchangia, kwa sababu tukiangalia takwimu za Ocean Road, wagonjwa wa saratani 34% ni wa saratani ya mlango wa kizazi ndio wanaongoza, alafu inafuatia saratani ya namba 2 tunaita Kaposi sarcoma, ni kama ya ngozi ya damu, alafu saratani ya tatu ni saratani ya matiti ambayo ni 12%. Kwa hiyo ukichukua watu 100, wagonjwa 100 wanaoenda Ocean Road, wagonjwa 45 ni wanawake wenzetu wana saratani ya mlango wa kizazi au wana saratani ya matiti. Na ameeleza Dr. Caroline hapa, bahati mbaya sana wagonjwa wengi wa saratani wanafika hospitalini, katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 80 wanafika hospitalini wakati tayari saratani iko katika hatua 3, hatua ya 4. Kwa hiyo inakuwa ngumu kutibika.
Katibu wa Vikoba Maendeleo ya Kibosho Girls. Huwa tuna utaratibu wa kutoa sadaka au kurudisha kwa jamii mara kwa mara. Kwa safari hii tukaamua tuchangie damu, tuhamasishe kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa wa saratani, pamoja na kutoa chochote tutakachofanyikiwa kutoka kwa watu ambao watatusaidia, kwa mfano nguo, vitenge, sabuni, vitu vidogodogo vya kusaidia wagonjwa wa kansa, maana wana mahitaji makubwa sana.
Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa wajumbe wote mliofika na Maendeleo Kibosho, kwanza niwapongeze sana. Mimi natokea kule Kibosho, nikasikia kuna Kibosho, nikasema hii Kibosho imehamia Dar es Salaam, acha nifuate nione inafanya nini.
Kuna ambao wanahitaji damu, kuna wanaohitaji vifaa kama diapers.
Lakini sasa leo nimejionea, nimeshuhudia kwamba ni kweli Kibosho ambayo imejipanga kweli kweli, naomba mjipige makofi sana.
Tunafahamu ile ugonjwa ule ni mgumu na una vitu vingi unavyohitaji. Kwa hiyo ndio maana tumekutana hapa, tumehamasisha na jamii watusaidie, tuchangie, turudishe kwenye jamii, kwa sababu hata sisi hatujui kama labda tuna ndugu zetu wagonjwa au na sisi wengine labda ni wagonjwa.
Na kwa kuwa matukio mengi ambayo yanaandaliwa kwenye jamii mengi hayana ukweli ukweli, huwa yanatutia mashaka sana sisi viongozi, kwa sababu hatuna hakika na hicho ambacho tunaelezwa kwamba kuna mtu fulani, kwa hiyo tunapata mashaka tunapojihusisha navyo.
Kwa hiyo lazima tupende kuchangia ili na sisi tutakapopata shida tusaidiwe. Asante sana.
Kilimanjaro Kibosho, kata ya Kibosho itafikisha miaka 50 na tayari tuko wengi, labda niseme ambao wachache nawafahamu, Dr. Ave Maria, one of the Kibosho alumni, kuna Dr. Susan Koliva na wengine na wengine, wote ni alumni tutakuwa nao katika kuhitimisha miaka 50. Kwa hiyo mathalan, kwa sababu tumeshakupa wanachama rasmi heshima ile kubwa, basi tunakuomba tukutunikie hiki kitenge chetu hichi, na pia tutakukaribisha sababu hujawahi kufika Kibosho, basi karibu sana utuone wasichana wa Kibosho tulivyo.
Subscribe MCL Digital.